Sasa nakwenda kuzungumza na meneja wa Magoma JR, Devonta wa Bongo, bondia ambaye future yake ni kubwa sana. Kumanage kijana, jina lako nani?
Jina langu naitwa Asmani Abedi. Ni meneja wa Magoma Junior. Nimeanza kumsimamia toka kipindi yuko chini. Kwa sababu sina pesa wala sina uwezo wa kusema nitamuendesha kivyovyote, kwa sababu sisi ni watu ambao nasi tuko chini ya bosi Zayumba. Nabidi kwa sababu Zayumba anamiliki mimi, lazima na mimi nitamtafutia mtu wa kumiliki. Kwa hiyo huyu kwa sasa hivi ni mtoto wa Zayumba.
Sasa
Yani huyu sio kama yupo kwa Zayumba kama bondia utasema walivyo mabondia wengine, amna, huyu ni mtoto.
anamlea kabisa kama mtoto wake.
Mlea kama yeye atajua huyu anatakiwa nini, kakosea hivi, na maana yani ni mtoto. Unavotaja watoto wa Zayumba basi naye unabidi umtaje.
Safi sana, hongeraini sana, lakini pia hongera kwa Zayumba zifike kwa namna alivyoamua kuchukua kijana kumlea. Wakati wewe ulimuona wapi kijana?
Huyu mimi ni ndugu yangu, familia kabisa, kwa sababu mimi Magoma namuita mjomba.
Familia.
Mama na Magoma ni mtu na dada yake.
Okay.
Sasa mimi nimeishi sana Dar es Salaam. Lakini wakati nakuja Tanga, huyu ni mdogo. Huyu inabidi aliponiona akaongea na mama yangu, bwana inakuwaje, umeona wajomba nani mabraza wanajuana na mkubwa. Alafu mimi nina kipaji, umeona, na tukizingatia kweli kwa maisha ya mtaani leo hii angekuwa ni mvuta bangi na mambo mengine. Umeona, sasa lazima kwa sababu sisi tuko chini ya Zayumba. Tunamshukuru sana Zayumba kwa kila leo, kwa sababu yeye leo hii amesababisha mpaka si wenyewe tuko hapa. Tunapata heshima kubwa mpaka mitaani ni kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu na mfanyie wepesi katika utafutaji wake. Sasa ndo tukatafuta vijana na sisi tuwe tunamsaidia kutafuta vijana ambao wenye heshima, ambao watakafanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo huu ni mtoto wa nyumbani bwana, huyu tunamtoa Tanga kwa sababu akikaa, kwa sababu kwa anamsaidia akiwa kule kule Tanga. Shule anamlipia shule, anamjua anakula nini, sikukuu anavaa nini. Sasa akiwa kule atapotea bado. Tukaona tumbebe moja kwa moja aje Msumi. Na kipindi cha katikati huyu alistop kwa sababu alikuwa na majeraha, alafu shule bado. Tukamstopisha asicheze.
Kaniambia kwa form 2, nikaona wale yani kwamba
Tukamstopisha asicheze, tukamstopisha kwanza, pumzika kwanza. Kwa hiyo kipindi hichi mwenyewe mzee ndo kaamua kwamba fight hii akacheze. Kwa hiyo yani huyu yuko chini ya mzee.
okay, kashapona iko vizuri.
Yani yuko
Na mzee ndo anachagua huyu atacheza nini acheze nini, sio swala la nyinyi tena.
yani kwa sisi kwamba wengine kila siku atacheza, lakini mzee huyu anaamua yeye sasa, tipu hii atacheza, tipu hii apumzike, kwa sababu kama nilivyokuambia huyu ni yani ni mtoto wa mzee.
Mwanae kabisa.
Kwa hiyo kipindi hichi mzee kaamua huyu akacheze Tanga, kwa sababu Tanga huyu ni nyumbani, alafu ukizingatia kwa makorora yoyote kusogea mpaka Mabovu, sasa hivi bondia ni Magoma Junior, ukija kwa juu huku ni Ibrahim Mafia.
Yaani kwa sababu yake wote wawili hawajui Tanga ulipopotaje, mimi napafahamu kwamba ukanda ule wote wa Makorora bondia ni peke yake.
Bondia ni Magoma Junior.
Na Mabovu huko
Ukija juu pale shule Makorora kwenda kule, Ibrahim Mafia anakokota kote, anakota kwa sababu tayari Ibra alishakuwa yuko juu, ina maana Ibra anaibeba Tanga.
ndo ameteka kwa kijiji chake kile. Okay.
Umeona? Sasa na Magoma kutoka na hajacheza sana, lakini kwa mtaa wake Magoma kuanzia pale mpaka Mabovu, Magoma Junior.
Yeah, ndo star.
Yani huu ni hazina kubwa ya taifa ya kesho. Ni mtu ambaye tunamwangalia sana baadaye aje kufanya vitu vikubwa sana.
Mimi kama mwandishi najivuna kuwa nimefanya naye mahojiano mapema kabla hata hajawa star. Mimi nikishakuwa nimeanza kuwa na nywele nyingi nyeupe nitakuwa naichukua tu clip leo na namuonyesha, unakumbuka miaka 5 6 nyuma niliwahi kufanya kitu na wewe. Mimi nilimuona kwenye mapambano ya ndani pale tena ya nyinyi wenyewe kwa wenyewe yale. Trust me, niliona bondia mkubwa mno kwenye umbo dogo na umri mdogo. Niliomba Mungu amsaidie akue vyema kwa kimo na maarifa, asije akapepesuka kidogo kwenye makuzi kwa sababu mambo ni mengi duniani.
Ndio.
Ukimtizama kijana kwenye upande wa karia yake unamuona wapi?
Huu namuona mbali sana, na ndio maana tunamwekea ulinzi mkubwa sana. Na ndio maana tukamwambia mkubwa kwamba vijana wengi inabidi huyu asogee pale.
Na yeye pia kulala analala nyumba kubwa, halali kambi.
Okay, kweli familia, kweli mtu wa baba.
Kwa hiyo kula atakula kinacholiwa nyumba kubwa, ni mtoto wa kule nyumba kubwa. Kwa hiyo kwa akija anafanya mazoezi anarudi nyumba kubwa. Umeona? Tuwashukuru kwamba yani hata huku kwenye kambi, kambi ina ratiba yake. Kambi ina siku kwamba utatumia simu. Umeona? Kuna muda wa kulala. Kwamba sio kwamba ikifika mpaka saa 5 mko macho, hapana, kulala saa 3. Kwa maana utaingia saa 3 taa zimezima, utatafuta usingizi saa 4 umelala. Kuamka saa 11 kuanza mazoezi. Kwa hiyo simu kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa, Jumamosi ndo unapewa simu majira kumaliza mazoezi saa 10. Mpaka kesho Jumapili mpaka jioni saa 3 ukilala simu unarudisha. Mpaka tena Jumamosi jioni.
Zayumba kamanda kweli. Kwa mtindo watafika vijana. Maana yake ukiwaacha unaharibu kitu. Sasa nataka tuongee kwa tarehe 16 sasa. Unamwona kijana yuko tayari kwa fight ya tarehe 16?
Kwa sababu tumemuuliza mzee ndo anafanya sometime anamchukua anafanya naye mazoezi, anafanya naye sparring. Yeye sasa mzee ndo anarudisha majibu kwamba tarehe 16 unataka acheze. Vile vile nilivyokuambia. Tarehe 16 huwa sasa hivi yuko vizuri, nampeleka tarehe 16. Kwa sababu ukizungumzia watu wenye mashabiki naye mitaa yake ana watu wake ambao watakuja nao, kuanzia wakina mama, umeona, kuanzia vijana, boda boda, wote wanatamani kumuona Magoma lini anacheza. Kwa hiyo wenyewe kwa wanalalamika kwa nini fight ile maonyesho hajacheza, tukamwambia hamna, mzee bado hajalipitisha. Akilipitisha atacheza. Kwa hiyo ili kalipitisha kwa sababu alafu isitoshe ni nyumbani, kacheze sasa. Na nyumbani wamejiandaa vizuri kumpokea na mpinzani ajiandae. Hatutasema kama atalala, lakini ni bora akalala kuliko atakavyochezewa.
Bora alale mambo yaishe.
Bora alale mapema shughuli iishe kuliko utakavyochezewa. Yani kulala kuna bahati mbaya. Na ukoti inakuja tu bahati mbaya, hata wewe mzima vipi ukapigwa tu kashangaa umeanguka. Lakini kuliko ukachezewa, watu wakaona umepigwa, yani umepigwa mpaka mtu mzima sasa unashindwa hata cha kujitetea uanzie wapi. Kijana uko vizuri.
Yuko vizuri, mimi nakuamini. Haya, ongea na Mafia kuhusu tarehe 16, the way ambavyo wameandaa tukio kubwa hili tarehe 16, nini unaweza kusema kwa viongozi wa Mafia?
Viongozi wa Mafia tunajipongeza kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa viongozi. Tunajipongeza na tunawapongeza viongozi waliokuwepo Tanga. Kitu wanachokiandaa hawaandai kitu kidogo, ni kitu cha kwenda kuwashangaza Watanzania kwenye jiji la Tanga, kwa sababu ni muda mrefu Tanga hawajapata fight. Wa viongozi mpaka ameliingilia kati, jamani tunahitaji fight, tunahitaji fight. Mwenyewe ikiwemo ni miongoni mwa watu ambao nilizungumza na mkuu wa wilaya akaniletea hizo taarifa, tunaombeni fight. Mkubwa siku hiyo hiyo tu alivyofikishiwa taarifa akasema basi tarehe fulani nashusha fight Tanga.
Chap. Chap.
Kwa hiyo wanatanga wamelilia sana ili swala, tumewaletea na ngumi imekaa vizuri na tunaletea kitu kizuri na tunawaomba wajitokeze kwa wingi ili tufanye kikubwa zaidi ya hichi kitakachofanya, maana kila siku tunafanya kikubwa. Kwa hiyo ili tufanye kikubwa zaidi ya hichi wajitokeze kwa wingi na Watanzania wengi jicho lao waelekeze Tanga, kwa sababu kuna kitu kikubwa kinafanyika tarehe 16.
Au sio? Hii imeandikwaje? Imeandikwa Mafia Promotions. Mimi ni CK the Eli Capitano na Zimagunzi.